Sasa tukiendelea kwenda ndani kidogo, kwa nini Mazda wao waliamua kuweka automatic gearbox ambayo ni ya kawaida gia sita au manual gia sita na wakaachana CVT, wakati CVT wao ukija kwenye upande wa Subaru kuna CVT, ukija kwenye upande wa Toyota kuna CVT, Mitsubishi wanatumia CVT kwenye hizi compact SUV. Na hao wote wapo kwenye laini moja ya kuhakikisha wanaendana na policy za ulimwengu ambazo zinataka gari zote ambazo zinatengenezwa kuanzia 2010 kuja juu lazima hakikisha unatengeneza engine ambayo ni ya kawaida, haitumii sana mafuta. Na moja kati ya kitu ambacho kinasaidia pia ni kwamba engine peke yake haitoshi, lazima uongeze na kitu kinachoitwa gearbox ili kweli uhakikisha hiyo engine haitumii sana mafuta, lakini pia ina emission ndogo, lakini bado ina nguvu. Kwa hiyo sasa Subaru, Toyota na Mitsubishi wamekaa kwenye line, lakini Mazda wao wakasema hapana, hatuwezi kuweka CVT ya gearbox eti ili mradi tuhakikishe tuna copy na hivyo vigezo. Ngoja sisi tunatafuta namna ambavyo tunaweza tukaweka gearbox ya kawaida ambayo ni automatic, ili wateja wetu wakapata kile ambacho wanastahili, lakini bado gari ikiendelea kuwa na ulaji mzuri wa mafuta na ikaendelea kukupa nguvu, lakini pia ikawa na low emission, ikawa na emission ya kawaida sana. Ndo Mazda wakaamua kuimplement kitu kinachoitwa Skyactiv Technology. Sasa Skyactiv Technology ni teknoloji zote ambazo zinaifanya Mazda, gari yoyote ambayo ni Mazda, ukizungumzia Mazda CX-5, Mazda CX-3, Demio 2015 na CX-30 na zingine zote zimetumia hii Skyactiv Technology kuanzia 2010 ili mradi tu kuhakikisha wanaweza kukopi na vile vigezo. Na hii Skyactiv Technology inagusa kwenye maeneo manne: inagusa kwenye eneo la transmission, inagusa kwenye eneo la engine, inagusa kwenye eneo la body, inagusa kwenye eneo la chassis. Kwa hiyo tutaendelea kuchambua kimoja baada ya kingine kwa namna gani ambavyo Mazda wameweza kuitumia Skyactiv Technology ili kukwepa kuweka CVT kwenye magari yao na kuamua kutumia gearbox ya kawaida. Na kama wewe ni kijana unapenda nguvu, gari yenye nguvu, unapenda mbio, unapenda kusafiri sana, unahitaji Mazda CX-5 ya diesel, lakini pia hata petroli nayo ni sawa, kwa sababu zote zimepewa hii Skyactiv Technology. Lakini pia hata kama kwa maisha ya mjini bado unaweza kumaintain vizuri gari yako, ni gari nzuri sana na inakufaa sana, kwa sababu kuna wengine sio mjini, sio highway, yeye ni kukimbia tu. Sasa unahitaji gari ambayo ina gearbox ambayo inaweza kupokea stress ya aina yoyote ile, lakini ikawa vizuri. Karibu sana, hii ni Mazda Clinic Goba, kwetu ni zaidi ya service.